Huko Busia sasa tuelekee hadi kaunti ya Meru. Kutokana na ongezeko la visa vya saratani katika kaunti hii, wakazi kutoka mashinani ya kaunti hiyo wamepata huduma za uchunguzi wa saratani bila malipo. Zoezi hilo limewalenga wakazi ambao wengi wao hawajawahi kufanyia uchunguzi, huku wataalam wa afya wakitoa uchunguzi wa mapema kwa aina mbalimbali za saratani. Sam Wanyoike anaeleza.
Kwa miaka mingi, kaunti ya Meru imetajwa miongoni mwa kaunti zinazoongoza kwa visa vingi vya ugonjwa wa saratani. Hivyo basi, kupitia kwa ofisi ya mwakilishi mwanamke Bi Kailemia ni afueni kwa wakaazi wa kaunti hii baada ya kupata huduma za uchunguzi wa ugonjwa huu kwa lengo la kujua hali zao mapema.
Nimeamua kukuja kwa sababu huko kwetu kuna ugonjwa wa kansa, watu wamekufa, tumefanya harambee na hiyo ugonjwa inasumbua watu sana. Hii vipimo inamaanisha ina maana sana kwa sababu mtu akijua ikiwa stage 1 ama 2 inaweza tibiwa na ipone.
Tunaambia kila wakati tukuje vipimo, tukakataa wazee. Sasa mimi nikafikiri leo nikuje niangaliwe. Najua wazee wengi wamekataa kwa sababu hiyo testi sio mzuri. Tunaambiwa hiyo pimi sasa, ukimwambia ukukwe unagonjeka, unasikia hiyo kakunywa hiyo madawa, kuona ni ngumu sana. Sasa leo tukasema tukuje tu.
Ningetaka serikali waanzishe matibabu ya bure, sababu kuna wengi ambao wanakufa tu sababu ya kushindwa kutibiwa.
Mimi sijawahi pimwa tena. Lakini hii ndio mara ya kwanza.
Wito wako kwa serikali hasa tukikuja kwa mambo ya saratani ni gani?
Ningeomba kama serikali inawezekana watuletee screening nyingi, hata sikiwezekana siende kwa kila kijiji, ndio watu wajulikane vile hali yao isiko na ndio waanze kushughulikiwa mapema.
We have to see that the Kenya government takes responsibility of all the cancer patients, and not only cancer though, but then this one is the worst that leaves family dilapidated so that they are left poor. So we are continuing with this effort.
Naam, hii ni mojawapo ya hatua za kuhakikisha kwamba wakazi wengi wa kaunti hii wamejua hali zao hasa za ugonjwa wa saratani na kuanza matibabu mapema. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, Imenti ya Kati, kaunti ya Meru.
Na mtazamaji, asante sana Sam Wanyoike, na huo ndio utakuwa mwisho wa taarifa zetu za NTV Mashinani. Basi.